Mungu kama alifanya kazi kwa mikono yake, Biblia inasema kwamba dunia ni mali ya nani? Ya Mungu, na vyote vifanyaje? Vijazavyo. Vyote vilivyomo ndani ya dunia ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Kwa namna yoyote pia Mungu anatarajia makubwa ndani ya mwili wako. Tukienda kibiblia, tunaona namna gani watu wameamua kuchakachua neno na kuleta mambo ya kufariji mahali ambapo hapahitaji faraja. Ukiangalia Biblia vizuri inavyoongea kwa habari ya mwili, namna ambavyo tumesemeshwa kwamba ni hekalu la Mungu. Kwa maana yake ni kwamba kila kiungo ambacho kiko kwa mwanadamu, Biblia inasema kwamba vinatakiwa kufishwa, vinatakiwa kufishwa viungo vyenu ili vipate kumtukuza Mungu yeye. Maana yake kila kiungo ulichonacho wewe kinatakiwa kuwa na sifa machoni pa Mungu. Wale wakoma ambao Biblia inawasema tukiwatafuta kwa picha hawakuwa wakoma rohoni, walikuwa ni wakoma wanaoonekana, walionekana ni wadhaifu machoni pa Mungu. Ndivyo ilivyo katika mwili wako. Mwili wako usipoupa heshima, na hata rohoni kumekufa.